Suala jingine ameuliza, je, Mungu aweza kuonekana katika usingizi? Si muhali hilo, kwa sababu hawezi kuota mwenye kuota ila atake yeye mwenye kuotesha. Tuelewe, mwenye kuotesha ni Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti kuniuliza, je, huko mtu amemwona Mwenyezi Mungu? La, usiniulize hilo. Lakini je, Mungu aweza kuonekana kwenye usingizi? Si muhali, siwezi kukwambia haiwezekani, kwa sababu hata kile ukionacho wewe usingizini hukukipanga wewe kukiona, ni yeye Mwenyezi Mungu amekuotesha, na ndio ukaona. Hakuna dhambi mbaya kama kudai umeota na wewe hukuota, kwa sababu hakuna anayeota huoteshwa. Unapodai nimeota kitu fulani na wewe hukuota, ujue umemsingizia Mungu. Urongo mbaya ni kuzua ndoto. Ndo hakuna urongo mbaya zaidi ya ndoto. Yaani hakuna urongo mbaya utakao kuusema kama wewe kusema umeota na wewe mwenyewe kumbe hujaota. Kwa sababu gani? Hakuna anayeota yeye. Mtu huoteshwa na anayeotesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale unaposema nimeota, maelezo yale maana yake Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuona jambo fulani. Sasa si muhali kwamba Mwenyezi Mungu aweza akakuotesha ukamuona yeye. Utamuona vipi? Utamuona atakavyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu suala auliza ni ipi dhambi ya mtu kuzaa nje ya ndoa? Ni dhambi mbaya. Umemdhulumu ule mtoto nasaba, umemdhulumu ule mtoto wazazi, mzazi wa kiume. Ni dhambi ambayo ni mbovu sana, lakini haimaanishi ikiwa dhambi ni mbovu, ukirudi kwa Mola wako kisawasawa, Mungu hatokukutakabalia, Mungu hatokusamehe. La, maadamu wewe umejuta kwa lile ulilofanya, umesikitika kwa lile ulilofanya, rudi kwa Mola wako, mlilie, lete istighfari, toa sadaka, kithirisha kuleta maghfira, kithirisha kumswalia Mtume, na Mwenyezi Mungu atakusamehe kosa kama hilo. Lakini haimaanishi kwamba hafai kuswaliwa. La, sisi hata mtu maadamu sitwajua hajafanya jambo la kutoka katika Uislamu, hata afanye dhambi gani, si tutamswalia. Haimaanishi tukimswalia asi kwamba khalas ulishaghufuruliwa dhambi. Sisi twaswali kwamba ni jukumu letu kumswalia. Kusamehe ni jukumu la Mungu, si kazi yake, na tutamwombea dua ile ile, e Mola msamehe, e Mola mfutie dhambi zake, e Mola mbadilishie kaburi lake ulifanyie raudhu min riyadhil janna, e Mola mtie peponi bila hisabu. Lakini kukubali ni yeye, na Mwenyezi Mungu hajatukataza kumuombea Mungu mwenye maasi. Ametuambia tusiwaombee Mungu wale ambao kwamba twajua hawa si Waislamu, hao hawafai kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kutakiwa toba. Kwa hiyo ataswaliwa kama kawaida.